Majina naitwa Hamis Hassan Jumanne, mkurugenzi Hlucky Kombucha Investment, tunaopatikana hapa wilayani Karagwe, wazalishaji wa bidhaa Mobimba Spirit, Kombucha Sweet. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nipende kushukuru viongozi wote wa serikali kuanzia rais wetu mpendwa Mama Samia, mkuu wa wilaya ya Karagwe, mkurugenzi, mwenyekiti halmashauri, mbunge wetu Innocent Bashungwa, waziri, kwa ushirikiano ambao wanaotoa na wajasiriamali pamoja na wadau mbalimbali kama Habarisha Africa. Nashukuru Habarisha Africa kuona sisi tunafaa kushirikiana na wao kuandaa shughuli hii ya Karagwe Heroes Awards, utoaji wa tuzo za mashujaa na tuzo za heshima ndani ya wilaya ya Karagwe. Ni kitu cha kipekee kabisa, ndio maana nafurahi kwa sababu tunatengeneza historia kwa mara ya kwanza kwa kushirikiana na watu hawa. Mimi kama Mtanzania, Mwafrika, nimefurahishwa sana na ile message ambayo imekuja katika shughuli hii, utalii wa ndani, lakini lile neno la mwisho Kiafrika sana. Kwa nini? Hii tuzo nitajitoa kwa 100% kuhakikisha tunasimama kwa pamoja na shughuli hii inaenda. Ujumbe una maana kubwa sana kuusambaza pamoja ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini wilaya yetu ya Karagwe. Nikisikiliza huu ujumbe unapozungumzia utalii wa ndani mkoa wa Kagera, vivutio vilivyopo bado havijaingiliwa, kwa maana wale watalii wa ndani kuingia kwa asilimia zote, kulingana na kiwango kidogo ambacho serikali wamekiweka bado haujatambulika, lakini vishawishi ambavyo vinaweza vikafanya watalii wakashiriki hasa wa ndani, kwa maana Watanzania na hasa wilayani Karagwe, kwenda pale Rumanyika, kwenda kile kivutio cha maji moto, kwenda Burigi Chato na hata maeneo ya jirani kama Rubondo. Ushawishi unakuja kwa namna nyingi. Mimi nimefurahi kwamba ujumbe ambao unatembea katika kutangaza utalii wa ndani na watu wa Habarisha Africa kwamba customer care. Swala la customer care ni jambo la msingi, na baadhi ya wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali wanapaswa kujifunza ndani ya wilaya ya Karagwe, kwa sababu tukianza kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe kwenye biashara ya maduka, vyakula, mahoteli, boda boda, mabasi, taxi, jinsi ya kupokea wageni, kwanza wenyewe jinsi gani unaweza kumkea mgeni, manake mgeni huyo ndio mteja wako. Jinsi gani unaweza kuwa mzalendo kuitangaza wilaya ya Karagwe na vivutio vilivyopo, au mkoa wa Kagera kwa ujumla. Umetoka kwa sababu hujui yule mgeni, nchi nyingi zilizotuzunguka zinaongea Kiswahili. Hujui mgeni katoka Kongo kwa sababu ameongea Kiswahili, unajua labda huyu na ile lugha yake unasema unajua huyu ni Muo wa pale Kigoma, kumbe ni Mkongo kaja na anataka kujua, amekuja kupumzika, anataka kujua vipi anaweza kuenjoy ndani ya wilaya ya Karagwe lakini nchini Tanzania. Sasa wewe umempokea, lugha inakuwa shortcut kidogo, alafu na hata uwezi kuielezea wilaya yako na vitu vilivyopo. Kwa hiyo customer care nafikiri ujumbe tukitembea nao na jinsi ulivyo sasa hivi wote ukatuingia kwamba utalii wa ndani na tukatangaza hizo huduma ambazo tunaweza kwanza kuhudumiana wenyewe, tukawa tunatoa huduma nzuri katika hizo sekta mbalimbali ambazo nimesema, basi inaweza ikashawishi wageni wengi sana kwenda kutembelea vivutio. Ina maana kubwa, lakini serikali kwa ujumla kwa kushirikiana na idara ya watu wa masuala ya vivutio kwa ujumla, yani watu wa mali asili, kuweza kuwafikishia ujumbe wananchi kwamba tuna nini, tuna vitu gani, ili wakalielewa ili somo kwamba vile vivutio na faida zilizopo, huduma zinazopatikana katika mbuga zetu, aina ya wanyama, basi hii nguvu ikawekwa kubwa, basi si lazima wote tukaenda kubanana kwenye baa ambazo ziko hapa mjini. Kwa wakati mwingine tukishapata hizi habari za kutosha, tunaweza kwenda kule kuangalia vivutio. Lakini sisi kama Kombucha na wengine wazalishaji wa bidhaa kama vinywaji na vyakula, Tunaweza kutengeneza biashara. Tunapotangaza utalii, watalii wanakuja, basi watatumia bidhaa zetu na baadaye tukapata masoko nje ya hapa. Kwa hiyo ina maana kubwa, na sisi tumesema hii Karagwe Heroes Awards tutakuwa vinara kuhakikisha imesonga mbele na watu wameelewa. Kiafrika sana, ujumbe wa kipekee kabisa. Mkoa wetu wa Kagera umezungukwa na nchi jirani, hasa wilaya ya Karagwe kama Congo DRC ni karibu kutoka hapa kupitia boda ya Rwanda, kupitia njia ya maji Kigoma, lakini tuna Burundi ni karibu kutoka hapa tulipo wilayani Karagwe. Tuna Uganda ni karibu kutoka hapa, tuna Rwanda. Kwa hiyo hizi nchi zote zilizotuzunguka ukifata historia, kwanza iliitwa Tanganyika. Ukichukua tabia ya Burundi, Rwanda, Uganda, tunaiongelea Tanganyika. Kuna siku mtu mmoja aliweza kuniuliza nikiwa boda, akawa ananiuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Tanzania. Akasema unaenda nyumbani? Nikamwambia la hasha, na hapa Rwanda ni nyumbani. Kwa nini? Ukichukua hiyo historia, mimi binafsi nikitafsiri kama machifu wengi walikuwa machifu wengi ambao wako Rwanda wametoka hapa, yaani Watanganyika, wakati inaitwa Tanganyika, ndio wameenda kule Rwanda. Kwa hiyo ukitafakari sana, hakuna boda ambayo ya Rwanda na Tanzania, yaani kuna Watanganyika walioenda kuishi Rwanda. Kwa hiyo tukisema Kiafrika sana, tunaongelea ndugu wote waliotuzunguka, na naamini siku hiyo tutaungana na watu au majirani zetu kutoka Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, na tutasherekea kwa pamoja kutangaza vivutio vilivyopo hapa ndani na kutengeneza uchumi wetu hapa wilayani Karagwe. Na wakaribisha wanakaragwe wote tuungane pamoja, mimi sitakosa, pamoja na wageni kutoka nje ya nchi. Nimeambiwa na nina uhakika na mimi kama nilivyosema, naunga mkono na nitasimamia hili pia, kwa sababu nimekuwa ni mmoja kati ya waandaaji. Wageni mbalimbali, viongozi wa michezo kitaifa watakuwa hapa, lakini viongozi wengine kitaifa, mkoa, kwa kushirikiana na wilaya watakuwa hapa. Hivyo wananchi wote na wakazi wa wilaya ya Karagwe, jirani pia Kyerwa na kwingineko, siku hiyo tunaomba tuje tuburudike pamoja. Na nimefurahi wakati nauliza kamati wametuandalia nini. Nilipoambiwa package ya 60,000 unapata nyama choma, unapata supu ya samaki, unapata hizi kama karanga. Nafikiri tutakuwa tuko kwenye burudani nzuri sana, yani kwamba nikilipa 60,000 yangu nakaa kwenye meza yangu ya kisasa pale, tukishirikiana na wadau, tukipeana habari tofauti tofauti. Unajua raha ya burudani kupeana connection. Kwa hiyo siku hiyo nafikiri mimi itabidi niwahi na ninunulie marafiki zangu kama wanne hivi watano, nizuie meza haraka haraka ili tuweze kushare mambo mbalimbali. Lakini ile tiketi ya 40,000 pia imenivutia kwamba unakaa kwenye CTV VIP zile zile nearest na wale waliokaa kwenye meza. Unajua kikubwa ni kikubwa tu. Mtu ukiwahi tiketi 60,000 umeizuia meza. Lakini VVIP hiyo 40,000 mnakula kiti chako safi, supu ile ile unaipata, nyama choma unapata, mishkaki na vitu vingine. Nimeambiwa pia kuna tiketi za shilingi 20,000 na naomba sana hizi tiketi zitufikie kwa haraka, kwa sababu tayari mimi baada ya kupata hii habari na kuanza kuambia watu wengine wameanza kuniuliza tupe hizo tiketi. Tiketi 20,000 nimeambiwa unapata nyama choma, unapata pia bidhaa zote za kombucha. Sisi tunatoa, tulishaambia tunatoa, lakini unapata maji ya kunywa. Haiwezekani utoe pesa yako alafu unaanza kutafuta wapi unaenda kununua kinywaji, wapi unaenda kuchoma nyama. Siku hiyo niwaambia hizi tiketi zote unaletewa vitu mezani, yani unamwagiza mhudumu unavyotaka. Ni burudani ya kwanza na ya kipekee kabisa ndani ya wilaya ya Karagwe. Hivyo usikose kushiriki na tuziwahi tiketi kabla hatujaambiwa sold out. Au vijana wa Habarisha Africa, mimi nawapongeza, wamejipanga vizuri sana, na sisi Hlucky Kombucha kwenye show kama hizi haturudi nyuma. Burudani ilizoambiwa kwamba kuna wasanii kutoka Dar es Salaam, wasanii wakubwa. Sasa sijui nani, lakini wote tutege sikio na tusubiri siku hiyo, mambo nafikiri yatakuwa makubwa. Kuna wasanii wa ndani ambao wamefanya vitu vingi sana, lakini kuna maajabu, watu wamezoea kuona mziki lazima waimbe tu watu wa kawaida. Jeshi letu la polisi pia hapa Tanzania Na wilaya ya Karagwe wameandaa wasanii wao, mje muone watu watakavyokuwa na perform wakiwa na jezi zetu za polisi, wakiwa wanahamasisha amani na kwenda kwenye uchaguzi tukiwa salama kabisa. Kitu kingine kizuri ambacho nafurahia kwamba siku hiyo kutakuwa na disco. Yaani baada pale nimeambiwa kuna disco. Sasa siku nyingi hatujacheza disco la pamoja, tumezoea kucheza mpaka twende harusini. Tena MC anasema dakika 3 tu. Siku hiyo tunakesha na disco letu la kisasa kabisa la kipekee, blues na nini na mambo mengine. Hivyo tusikose wote, tuwahi tiketi mapema kabla hatujaambiwa nafasi zimejaa, maana yake shughuli itakuwa ni moto. Sisi tumejitokeza nikiwa tumeongea na Habarisha Africa, sisi kombucha hatutoshi, wadhamini wengi wanahitajika. Njoeni mtangaze, wajasiriamali, wafanyabiashara wenzangu, tutumie fursa hii, platform hii kuhakikisha tunanadi bidhaa zetu, kwa sababu wageni watakuwa ni kutoka sehemu tofauti tofauti. Nimeambiwa unachangia kiasi kidogo tu, unaangalia wewe nini unaweza kusaidia. Unaweza ukasaidia music, unaweza ukasaidia ukumbi, unaweza ukasaidia bidhaa zako ulizonazo, watu waweze kuburudika pale ndani. Kwa hiyo tunaomba jitokezeni kwa wingi kuja kunadi biashara zenu. Hii itafanya biashara yako iweze kupanuka na kufika mbali. Unakaa kwenye bana, unatokea kwenye TV, kwa maana kutangaza zile bidhaa zako zitakuwa pale, lakini siku hiyo bana zako utaweka pale juu ambayo kila mtu atakuwa anaona. Na tukumbuke vyombo vya habari mbalimbali vitahusika: Wasafi, Clouds, Azam. Azam atalibeba ili jambo, na inasemekana itakuwa live kupitia sinema zetu. Sasa wadau tujitokeze, wawekezaji, wajasiriamali, tangaza biashara yako, kwa sababu umeambiwa chochote kile. Kama umeambiwa meza shilingi 60,000, kwani ukilipia meza shilingi 300,000 alafu kanadi biashara yako ili uingize bilioni au mamilioni. Tusiwe wazembe. Biashara, matangazo kwa usiku wa Karagwe Heroes Awards. Jitokezeni tunadi bidhaa. Asante.